Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapa ni katika zahanati ya Mayuya ambayo inapatikana kata Tabaruka, halmashauri ya Sengerema mkoani Mwanza. Zahanati hii hapo awali haikuwa na maabara wala jengo la mama na mtoto, lakini kwa sasa ni kama unavyoona. BMTV Tanzania imezuru hapa na kupata wasaa wa kuzungumza na wauguzi ambao wao wamesema kwa sasa huduma ya vipimo na kulazwa mama wajawazito inatolewa katika zahanati hiyo. Hivyo basi wananchi waache kukaa na magonjwa au kwenda kwa waganga wa kienyeji na badala yake wafike ili kupata vipimo vya kitaalamu.
Kwa majina naitwa Isabella Sospita Manyanda. Mimi ni Assistant Laboratory Technologist wa zahanati ya Mayuya. Naishukuru serikali kwa kutuletea maabara kwa sababu kwa mara ya kwanza hapakuwa na hii huduma ya maabara. Tunashukuru kwa kutuletea hii maabara na kiukweli imesaidia watu wengi, maana watu walikuwa wanahangaika sana mpaka waende Sengerema kwa ajili ya vipimo, lakini kwa sasa vipimo vinapatikana hapa, at least kwa hivi vichache vinavyopatikana, na tunawaomba wananchi waje kwa ajili ya kupata vipimo, wasio wanahangaika, wengine wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Tunaomba waje, vipimo vinapatikana.
Kwa majina naitwa Edita Lambert, ni muuguzi daraja la pili katika zahanati ya Mayuya. Napenda kuwakaribisha wananchi katika huduma. Kuna huduma mbalimbali zinapatikana ikiwemo pamoja na huduma za maabara, OPD na kuzalisha wazazi. Tunapokea wazazi aina zote, ila sana sana wanatakiwa mimba ya pili mpaka ya nne. Mimba ya kwanza, ya tano na kuendelea ni vizuri wakaenda hospitali kubwa Sengerema DDH. Kwa ujumla huduma zinapatikana, maana vifaa tunavyo vya kutosha. Napenda kumshukuru Samia, Mheshimiwa Samia Hassan kwa kutusapoti. Kwa ujumla anatusapoti sana pale dawa zinapatikana. Sioni kifaa ambacho hatuna kwa sasa, hadi maji tumeanza kupata. Umeme tunao. Awamu ya sita kwetu sisi na mafanikio. Ila pia kama inawezekana malimbikizo ya mishahara tunaomba tufikirie. Asante.
Kwa jina naitwa Prasidia Kabiemela, ni muuguzi mkunga hapa zahanati ya Mayuya. Kwa niaba ya mkuu wa kituo Angelina Akaro, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa hii serikali ya awamu ya sita kwa jinsi inavyoendelea kutupa sapoti. Tuna dawa, vifaa vya kutosha vya tiba, lakini pia huduma za uzazi zinaendelea kwa wamama wajawazito, wamama wanaojifungua, lakini pia wagonjwa wanaongezeka kutokana na hii maabara iliyoanzishwa. Vipimo vinapatikana masaa 24. Wagonjwa tunawahudumia kadiri ya uwezo wetu. Tunaomba serikali ikiwezekana hii zahanati ya Mayuya iwe kituo cha afya ili tuweze kuhudumia wagonjwa kwa karibu zaidi.
BMTV Tanzania hatukuacha nyuma wananchi wa kijiji hiki. Wao wanasemaje kuhusiana na hiki ambacho kimefanywa kwa muda mfupi na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwa majina naitwa Feliciani Gerard Kanyoruku, ni mkazi wa Mayuya. Nazungumzia uwepo wa jengo la mama na mtoto hapa zahanati ya Mayuya na uwepo wa maabara. Nikianzia swala la jengo la mama na mtoto, kwa kweli serikali imejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Tulikuwa tukipata adha wa kina mama kwa ajili ya kujifungua, tunapata changamoto sana, lakini leo hii tumepunguza kabisa hizo adha na bado huduma zinazotolewa hapa ni nzuri sana. Ukienda kwenye upande Wa maabara, na mpaka sasa hivi watu wanapata huduma nzuri, lakini si tu kusaidiwa wananchi wa Mayuya, mpaka vijiji jirani vilivyopo karibu na sisi vinapata huduma. Kwa kweli ninafarijika sana, lakini pia naendelea kuipongeza serikali ya Mama Mheshimiwa Suluhu Samia kwa jitihada zake anazozifanya, pongezi zake sana. Lakini sitosahau kushiriki viongozi wetu wa ngazi za kata, kwa maana Mheshimiwa Diwani akiwemo na mbunge, kwa ajili ya kupambania hii hali iendelee kupamba mbele. Kwa kweli tunazidi kuwapongeza sana na waendelee kuungana vyema ili viboreshwe, ikiwezekana kiwe kituo cha afya. Ndugu mwandishi wa habari, kwa kweli nafarijika sana, tunapata huduma hii vizuri sana.
Pia na mimi nimpongeze Mheshimiwa Diwani kwa kusema ukweli, kata yetu ilikuwa ni kata ambayo haina mfano mzuri. Leo hii tunajivunia kata yetu. Mayuya tulikuwa tumesahaulika, hata nyinyi mnajua wazazi wenzangu, tulikuwa hatuna barabara, umeme ilikuwa ni changamoto, maji wengine walikuwa wanasema yani hayawezi kufika Mayuya, lakini leo hii tunakunywa maji safi na salama. Tumpongeze Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mimi kwa majina naitwa Shija Kasian Shija, niko hapa Mayuya, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Senta. Nimshukuru Mheshimiwa Diwani kwa miradi mingi ambayo ameiongea mahali hapa, ambayo ametuwezesha sisi wana Mayuya. Ni kweli kabisa tangu uhuru tulikuwa tunaiangalia Mayuya iko nyuma sana, na wakati wa kampeni zake haya yote ambayo aliyaahidi tayari ameshaga tekelezwa. Kwa maneno mheshimiwa wetu ni mzuri. Mheshimiwa Diwani, unastahili uendelee na moyo hivyo wa kuiangalia Mayuya kwa hata kwa yale ambayo bado hujayatengeneza.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kweli kwa juhudi anayoifanya. Tulikuwa hatuna barabara, barabara sasa hivi ni safi. Pia tulikuwa hatuna umeme na maji, sasa hivi tunakunywa maji ya kutoka Nyamazugo. Tunaomba tumpigie makofi. La nne ndo la mwisho, mwenyekiti, napenda kumpongeza Mheshimiwa Diwani kwa mara ya pili kwa juhudi anayoifanya. Pale zahanati tulikuwa hatuna maabara, leo hii tuna maabara. Kwa hiyo hilo tumshukuru sana Mheshimiwa Diwani. Kwa kweli sasa hivi kama unaumwa unaenda kupimwa pale. Tuna mtaalamu mzuri ameletwa pale, anapima typhoid, pia anapima minyoo. Unaona, kwa hiyo choo kubwa na choo ndogo tunapimiwa pale. Hakuna haja ya kwenda Sengerema. Kwa hiyo hilo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea diwani mzuri na sisi kututuma kwenda kumchagua diwani. Naomba makofi.
Kwa majina naitwa Angelo Kasasani Paga, ni mkazi wa eneo hili la kijiji cha Mayuya. Katika zahanati ya Mayuya umekuwa msaada sana kwa wanakijiji wa Mayuya. Walikuwa wanapata shida sana kupima magonjwa mbalimbali, walikuwa wanakwenda misheni kupata vipimo, lakini kwa sasa ni msaada kwao kwa magonjwa mbalimbali yanayosumbua kwa ajili ya kuja kupima. Kwanza umesaidia sana wanakijiji wa Mayuya, walikuwa wanahangaika sana wakati wa kujifungua. Ikitokea shida usiku inabidi wapande pikipiki mpaka kwenda mission. Lakini kwa sasa jengo hili limekuwa msaada mkubwa kwao, ni rahisi kwao kufika katika jengo hili na kujifungua.
Mheshimiwa Sospeter Simoni Busumabu, yeye ni diwani wa kata ya Tabaruka, amesema yeye ataendelea kushirikiana na mbunge wa jimbo la Sengerema Mheshimiwa Hamis Tabasamu Agao katika kuleta maendeleo kwa wananchi wa kata Tabaruka, huku akiahidi zahanati ya Mayuya kuipandisha hadhi na kuwa kituo cha afya muda mfupi ujao.
Kwa majina naitwa Sospeter Simoni Busumabu, ni diwani wa kata ya Tabaruka. Kituo hiki zahanati ya Mayuya imekuwa ni fursa kwa wananchi wa kata ya Tabaruka na kata jirani, kwa sababu kama unavyoona kwamba sasa hivi tumekikuza kwa kiwango kikubwa. Kina wahudumu wa afya ambao ni wanasifa, lakini pia kama unavyoona mwaka jana tulileta hapa Tulileta hapa jengo la milioni 41 kwa ajili ya reba. Kwa kina mama hapa walikuja kujifungua safi kabisa, vitanda viko standard na wahudumu wako wenye sifa. Hatujawahi kupata tatizo lolote kwenye kituo hiki. Lakini pia sasa hivi tena kama wiki mbili tumeboresha hapa, sasa hivi tumeleta maabara. Maabara sasa hivi hapa wananchi wanapimwa na vipimo wanavyopima kwa kuanza navyo ni vipimo vya wanapima haja, lakini pia wanapima mkojo na wanapima damu. Kwa wananchi waje tu wajipatie huduma bora, hamna haja ya kusafiri umbali mkubwa. Hii yote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa maelekezo ya chama, na ilani imetekelezwa kweli kata ya Tabaruka. Hii ni sehemu mojawapo tu ambapo sasa tunaona ukiangalia tunapambana tena tulete mfumo wa maji vizuri, matenki na kila kitu, ambapo mwisho wa siku sasa tunapambana ili kukifanya kituo hiki kiwe kituo cha afya. Mimi kama diwani jukumu langu ni kutekeleza yale walionituma wananchi, na hasa diwani huwa anajikita zaidi kwenye kuleta miradi. Tunampongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sengerema, anafanya makubwa maeneo mengi, anatafuta fedha, lakini anatupa ushirikiano mkubwa sana sisi madiwani wa wilaya Sengerema pamoja na baraza la madiwani wilaya Sengerema. Tuko na umoja mzuri, tunapambania wananchi wetu kwa kiwango kikubwa. Na mimi kama diwani waahidi tu wananchi, kwa kasi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, wana CCM wote na wasio na CCM, tutaendelea kunemeka pakubwa sana, kwa sababu zamani huduma kama hizi zilikuwa ngumu. Na mimi kwa maono yangu ni kuhakikisha kata ya Tabaruka inabadilika na kuhakikisha wananchi wa kata ya Tabaruka wanapata kile ambacho walikitarajia, kwa hususani kwenye swala zima la sekta nyeti. Hii ni mfano tu idara ya afya, lakini tunasumbuka na mambo ya barabara, tunasumbuka na mambo ya maji. Hapa hapa Mayuya sasa hivi kwenye hii zahanati tayari maji yapo, lakini pia umeme haukuwepo, bado umeme upo. Na tulikuwa hata miundombinu ya kufika hapa ilikuwa ni shida kipindi cha nyuma, mpaka walileta dawa kwa pikipiki hapa, wasije wakasahau wananchi kwamba tunapambana kiasi gani. Kwa sasa hivi hapa zahanati ya Mayuya wanaleta madawa kwa gari lolote, magari madogo Cruiser, lakini pia tuna magari makubwa ya MSD yanakuja hapa. Hapa sasa hivi pia tuna watu wa ICAP wapo. Kwa maana yake nikiangalia haraka haraka zaidi kuna wahudumu kama watano wanapatikana kwenye hiki kituo. Kwa wananchi watembee kifua mbele, diwani wao niko kazini, serikali ya Chama cha Mapinduzi iko kazini. Hatuangalii nani anasema nini, sisi tunaangalia ilani inataka tutekeleze nini.
Uwepo wa maabara na jengo hili katika zahanati ya Mayuya hakika kumebadilisha taswira ya zahanati hii, lakini pia kumewasaidia wananchi wa kijiji hiki pamoja na vijiji jirani kutembea umbali mrefu kutoka kijijini hapo hadi misheni mjini Sengerema ili kutafuta huduma ya vipimo, kwani kwa sasa huduma hizo zinapatikana katika zahanati hii. Pia katika zahanati hii huduma ya umeme, maji tayari vimekwisha kuunganishwa. Hakika mafiga matatu yana raha yake bwana. Hongera Mheshimiwa Diwani wa kata Tabaruka Sospeter Busumabu. Hongera mbunge wa jimbo la Sengerema Hamis Tabasamu Agao. Pia kongole kwa mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwakumbuka wananchi hadi wananchi wa vijijini namna hii. Nikusihi tu mtazamaji wa BMTV Tanzania, usisahau kutufata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter. Tunapatikana kwa jina la BMTV Tanzania. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.